Jina langu ni Ahmed Abdallah, nikaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani, nikufahamishe tu kile ambacho kimejiri na kitakachojiri pia katika viwanja mbalimbali vya michezo. Tanzania inaendelea kuitendea haki mialiko ya michuano mbalimbali ya soka inayoandaliwa na Baraza la Vyama vya Soka Kusini mwa Afrika baada ya leo wanadada wa The Tanzanite kufikia mafanikio ya Serengeti Boys mwaka jana wakati wa mashindano ya kanda tano yalikuwa yakiratibiwa na COSAFA. Kikosi hicho cha umri chini ya miaka 20, mbali tu na kunyakua taji hilo, lakini pia wamelipa kisasi kwa vigogo wa mashindano hayo Zambia, ambao walitibua rekodi ya alama 3 kwenye hatua ya makundi. Fatma Abdallah Chikawe ana taarifa kamili.
Katika kipindi cha miaka miwili, Tanzania inaweka rekodi ya kuwa nchi mwalikwa wa mashindano ya COSAFA kuondoka na ubingwa wa mashindano hayo. Mwezi Disemba mwaka jana, Serengeti Boys, kikosi cha vijana chini ya miaka 17, wakiwa na mwalimu wao Oscar Mirambo, walishinda taji hilo kwa kuiondosha Angola kwa mikwaju ya penati kwenye mchezo wa fainali. Lakini kabla ya hapo waliitoa Zambia na hatimaye kutinga fainali. Lakini moto ambao walionyesha wakati wa mashindano hayo uligeuka gumzo na wengi kuvutiwa na wachezaji hao wadogo waliokuwa wakijiandaa na mashindano ya AFCON kwa vijana yakifanyika hapa Tanzania. Kandanda lililosakatwa na Serengeti Boys likawasukuma wadau wa soka kwa wingi wao wakiongozwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuwapokea kwa shangwe kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Msimu huu mchawi mweusi Bakari Nyundo Shime akiwa na jukumu lingine kwenye timu za taifa, anaiongoza kwa mafanikio timu ya taifa wanawake ya Tanzania chini ya miaka 20 kunyakua ubingwa wa kombe la COSAFA, wakiwa wameshinda mechi mbili za kundi B, wakimaliza kwenye nafasi ya pili ya kundi hilo, huku wakimtandika mtu 8-0 kuna wafanya The Tanzanite kutajwa kama kikosi tishio cha mashindano ya wanawake chini ya miaka 20 msimu huu, na sasa wanaacha alama ya kuwa mabingwa wapya. Kabla ya mchezo huo, Zambia waliingia uwanjani wakiwa na ari na mbwembwe za kila aina, wakiamini wataendeleza ushindi mbele ya Tanzania ambao walishindwa kufurukuta mara ya mwisho na kutana. Kwa The Tanzanite mambo yalionekana ni tofauti kidogo, mdogo mdogo wakijikongoja uwanjani wakiwa na fikra pana za kufuta uteja kwa Zambia na hatimaye kulipa kisasi. Hii itawalazimu COSAFA kuialika tena Tanzania kwenye mashindano ya ngazi hizi mbili kwa vijana na wanawake kama mabingwa watetezi msimu ujao wa mashindano. Hongera sana Tanzania, hongera sana The Tanzanite.
Klabu ya soka ya Azam FC imeanza vibaya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Fasil Kenema ya Ethiopia. Azam ambayo imerejea tena kwenye mashindano ya Afrika baada ya kukosekana kwa misimu miwili imejikuta ikipoteza mchezo huo na kuwa ndo timu pekee ya Tanzania bara kupoteza mchezo wa kimataifa kati ya timu nne zinazoshiriki mashindano hayo. Azam FC chini ya kocha wake mpya Etienne Ndayiragije walifanya mabadiliko kadhaa kipindi cha pili, ambapo kuingia kwa Richard Jodi kulionekana kuzaa matunda kwa kuisumbua safu ya ulinzi ya Fasil licha ya mipango hiyo kushindwa kuwapa alama tatu ama ushindi katika mechi hiyo ya awali kabisa. Kama ilivyo desturi ya mashabiki wa timu ya Fasil kujaza uwanja, hii leo walisheheni nyumbani na inatarajiwa kuwa huenda wakasafiri wengi zaidi kuja Tanzania kwenye mechi ya marudiano kama ulivyo utamaduni wao. Azam FC na Fasil Kenema zitarudiana tena wiki mbili zijazo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na katika mchezo huo wa marudiano Azam itahitaji kushinda kuanzia magoli 2 na kuendelea. Malindi Sports Club imewalazimisha sare ya bila kufungana wenyeji wao Mogadishu City ya Somalia katika mchezo wa awali uliochezwa jioni ya leo kwenye uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Malindi ambao walikuwa wakicheza kama wapo ugenini ili hali ni uwanja wao wa nyumbani, walikuwa wakihitaji kutoruhusu nyavu zake kutikiswa kwenye mchezo huu ili wazichange vyema karata za mechi ya marudiano ambayo pia itachezwa dimbani hapo. Mtumwa Said ana taarifa zaidi.
Hadi dakika 90 ya mchezo huo hakuna timu iliyotikisa nyavu ya mwenzake, ambapo kocha wa timu wa Mogadishu Mohamed Mesali na nahodha wa timu hiyo Faisal Ahmed wamesema amefurahi kuona kila timu ilipambana kupata goli kwenye mechi hiyo waliocheza wakiwa nyumbani na kuahidi kufanya vyema kwenye mechi ya marudiano.
Good result. We play but away.
Ni matokeo mazuri. Tumecheza nyumbani lakini ni ugenini. Kiwango kizuri, Tuna mechi nyingine baada ya wiki 2, panapo majaliwa.
Inshallah, inshallah, we present. It's okay. Our country is difficult. We come
Kuna ugumu kucheza mechi kwenye nchi yetu, lakini watu wa Zanzibar wametupokea na tumepata mashabiki hapa. Tunaamini mechi ijayo wataongezeka zaidi.
Katika hatua nyingine, kocha msaidizi wa timu ya Malindi Sale Machupa akaeleza sababu ya timu hiyo kutofanya vizuri katika mchezo huo.
Kweli ukitizama kikubwa zaidi utakuta ni joto tu la wachezaji. Kulikuwa kuna tension fulani hivi, na ndio hiyo ninakwambia, kulikuwa kuna tension kama ya eneo la ugeni. Kwa hiyo joto lilikuwa kubwa, kwa hiyo tutaenda kuweka sawa mzali mechi inayofuata tutacheza nyumbani, basi matokeo yatapatikana tu.
Tulikuwa tunaamshana kiufupi, kwa sababu ni kweli tulikuwa hatuna utulivu. Tunaweza kusema sometime upepo kama ulikuwa unatuzingua zingua fulani. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tukakosa utulivu kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tulitulia na tukacheza mpira vizuri.
Mchezo wa marudiano kati ya timu ya Malindi na Mogadishu City utapigwa tena kwenye uwanja wa Amani Agosti 24, huku timu ya Malindi ikicheza ikiwa nyumbani. Kutoka Zanzibar, Sport Lady wako Mtumwa Saidi, Azam Sport.
Benchi la ufundi la KMC limekiri kuwepo na mapungufu kadhaa katika eneo lake la kiungo na ushambuliaji, hali iliyosababisha kushindwa kupata ushindi katika mechi yao ya kwanza raundi ya awali ya mchujo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wakiwa ugenini Kigali, Rwanda, kikosi hicho chenye maskani yake Kinondoni, Dar es Salaam kiliambulia suluhu na wenyeji wao AS Kigali licha ya kuwa kwenye kiwango bora cha mchezo. Kwa sasa KMC inasisitiza zaidi katika ubunifu wa wachezaji na wingi wa mashabiki wa Tanzania kama silaha yao kupata ushindi kwenye mechi ya mkondo wa pili wa marudiano. Kauli hiyo imetolewa na kocha mkuu wake Jackson Mayanja wakati wa mahojiano na mwandishi wetu Mohamed Mohamed.
Game ilikuwa mkononi wetu, lakini tu tumeshindwa kuweka mpira kwenye goli, lakini nafikiri mechi ya marudio lazima tufanye kazi kubwa sana, kwa sababu hiyo mechi bado iko open sana. Ule akifunga goli na wewe unafunga goli, mechi ikirudia moja kwa moja, tunataka kufanya maandalizi tuweze kupata ushindi, straight win.
Mipango ikoje sasa baada ya kurejea na timu ya AS Kigali? Tayari umeshaiona jinsi wanavyocheza, wanarejea nyumbani. Marekebisho yako wapi zaidi ambapo uliona mapungufu kwenye timu yako katika mchezo wa jana?
Nafikiri umalizaji hiyo na kiungo hapo kukuwa na ubunifu ya wachezaji ni muhimu sana kwenye mpira, kwa sababu ukiangalia ile game tulikuwa nafasi nyingi ya kiungo kuanza kupata kumiliki mpira sana, ambao kitu tujafanya, lakini na mshambuliaji ambao Aye na Vitalis wajacheza vizuri sana kwa mechi hiyo. Ndio unaona hata nikamtoa Salumu Aye kwa sababu alikuwa na maumivu, amecheza kwa mechi hiyo kama ana maumivu. Ombe Mungu kama mechi ya marudiano atakuwa vizuri na Vitalis akikuwa vizuri, maybe na Kapela, nafikiri tutaweza kupata matokeo mazuri.
Mchezo wa marudiano utakuwa hapa nyumbani katika uwanja wa Taifa. Mashabiki wa Tanzania ambao wako nyuma yenu, unawaambiaje hasa kuhakikisha wanakuja kwa wingi uwanjani kuisapoti timu ya KMC iweze kufanya vizuri?
Nafikiri hii KMC inabeba sio bendera ya KMC peke yake ya Kinondoni, lakini inabeba bendera ya taifa. Nafikiri kila Mtanzania akuje aisupport kwa sababu tuweke taifa kwanza kwa mambo ya mpira.
Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems amesema sare ya ugenini ni matokeo mazuri kwa kikosi chake ambacho hakika hakina kumbukumbu nzuri kwenye mechi zake za ugenini ligi ya mabingwa Afrika walizocheza msimu uliopita. Aussems anaona kuna mabadiliko makubwa katika kikosi chake, akiamini kwa ari ile ile ya wingi wa mashabiki nyumbani na sare za ugenini, Simba itaendelea pale ilipoishia msimu uliopita. Mohamed Mohamed anarejea na simulizi zaidi.
Timu ya Simba baada ya kurejea hapo jana kutoka kule nchini Msumbiji ilipotoka kucheza dhidi ya UD Songo mchezo wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa hii leo mapema tu leo asubuhi wamekuja hapa katika viwanja vya Gymkhana kwa ajili ya kufanya mazoezi mepesi ya recovery na kuelekea katika mchezo unaofuata, ikiwa ni maandalizi tu ya kuelekea mchezo huo unaofuata ambao utachezwa hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems, tumsikilize kile ambacho amekiona katika mchezo wa jana na nini anahitaji kurekebisha kuelekea katika mchezo unaofuata ambao utapigwa hapa nyumbani.
It's a good team, so it was
Ilikuwa ni timu nzuri, Ulikuwa ni mchezo mzuri.
So the most important is that we didn't concede goal, and in 2 weeks we'll have to finish the job here in Dar es Salaam.
Kitu muhimu hatukuruhusu goli, na baada ya wiki 2 tunapaswa kumaliza kazi hapa Dar es Salaam.
But this team
Japo kuna ugumu, lakini hii timu iko sawa na Nkana, na unakumbuka michezo mitano ya msimu uliopita tulipoteza ugenini, lakini jana tumepata suluhu na hatukuruhusu goli.
is really the same level of Ghana at least. And you remember that these 5 games away last season, we lost 5 times. So yesterday we made a draw.
Naweza sema msimu huu tutatumia uzoefu wa msimu uliopita.
We didn't concede, so we can say that we use our experience from last season to make this result yesterday.
Kocha Patrick Aussems kwa upande mwingine amezungumzia mchezo wa ngao ya jamii ambao watacheza dhidi ya timu ya Azam. Amesema anachokifanya ni kuandaa kikosi chake kiwe na ushindani na kuweza kushinda katika mchezo huo, kwani hajabahatika kuiona timu ya Azam FC kwa hivi karibuni.
Me, I'm focused right now on my team.
Mimi naangalia timu yangu kwa sasa.
So people are talking to Azam, to Azam.
Watu wanaongelea Azamu, Azam, mimi sijali.
I don't care.
Niko hapa na vijana na kuandaa timu kwa sababu tuna asilimia 50 ya wachezaji wapya.
I'm here to work with the guys and to prepare the team because we have 50% new players. So we are focused on that opponent.
Tulikuwa na mpinzani jana, tuna Azam Jumamosi na tutakuwa na mwingine baadaye.
Now we had an opponent yesterday. We will have another opponent on Saturday, and with Azam, another one later.
Kitu muhimu cha kwanza ni timu yangu.
So the most important is my team.
Tunarejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Hii ni Azam TV na bado tunazitazama zile za kimichezo hii leo. Mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga mapema wiki ijayo wataondoka Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro kwa ajili ya mchezo wake wa kirafiki dhidi ya ingizo jipya kwenye TPL Police Tanzania. Mchezo huo umethibitika kuwa utachezwa dimbani Ushirika Moshi Ijumaa ya Agosti 16, na mara baada ya mchezo huo kikosi cha Yanga kitaelekea jijini Arusha kwa ajili ya mechi nyingine ya kirafiki Agosti 18 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Aidha, mchezo huo utakuwa ni wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya AFC Leopards. Wanamichezo wa Tanzania watakaoliwakilisha taifa kwenye mashindano ya michezo mbalimbali kwa shule za msingi na sekondari ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wameendelea kufanya mazoezi ya kujiweka sawa kabla ya kuanza kwa mashindano hayo hapo Agosti 15 mwaka huu jijini Arusha. Ramadhani Mvungi kutoka huko anatuhabarisha zaidi.
FEASSSA ni mashindano yanayotarajiwa kuwakutanisha wanamichezo wanafunzi zaidi ya 3,000 kutoka nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, huku Sudani ya Kusini ikiwa haijathibitisha ushiriki wake. Katika kambi ya Tanzania yameshuhudiwa mazoezi ya michezo mbalimbali ikiwemo kuogelea, hockey, volleyball, netball na basketball. Na wanafunzi hao wameiambia Azam Sports kwamba maandalizi ni mazuri na wanachosubiri ni muda wa kuanza kwa mashindano yenyewe.
Tumejiandaa vizuri katika mazoezi. Wenyeji wetu wametupokea vizuri na wametupa siku nzuri za mazoezi kabla ya mashindano, kwa sababu mashindano tutaanza tarehe 17 ndio tutaanza mashindano, tutaingia kupiga na Uganda kama Watanzania. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tunakula vizuri na tumepata sehemu nzuri ya mazoezi ambayo itatufanya tutakuwa imara.
Mapokeo ya mchezo wa hoki kwa hapa Tanzania ni mkubwa, ni mkubwa sana, ila ni changamoto tu ya vifaa. Vifaa unakuta vinakuwa vichache, kwa hiyo inashindwa kuenea maeneo mengi zaidi, ila vifaa vingekuwa ni vingi zaidi, nategemea nchi nzima vijana wangekuwa wanacheza hoki karibu wote.
Mimi naamini kabisa Watanzania tukiungana kwa pamoja tunaweza tukaitengeneza timu nzuri sana ya taifa, timu itakayoiwakilisha Tanzania na uwezekano wa kuingia World Cup tuna uwezo mkubwa. Watoto tulionao nime experience hata kipindi hichi ambacho wako kambini kwa siku 3, ukiangalia kiwango cha mazoezi wanaoyafanya ni hali ya juu sana.
Mashindano hayo yanatarajiwa kufikia tamati Agasti 25 mwaka huu, ambapo viwanja 7 katika mkoa wa Arusha vitatumika wakati wa siku 10 za kufanyika kwake. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Wanariadha wa Kenya wameng'ara katika mbio za Haydom Marathon zilizofanyika wilayani Mbulu mkoani Manyara. Wakenya hao wameibuka kidedea kwenye mbio za kilomita 21 kwa wanawake na wanaume zilizolenga kuchangia ujenzi wa wodi ya watoto wachanga katika hospitali ya Kilutheri ya Haydom. Helen Kawiche kutoka Manyara na taarifa zaidi.
Mashindano ya mbio za Haydom Marathon yalianza mapema asubuhi kwa wanariadha hawa kuanza mbio katika mitaa mbalimbali ya mji wa Haydom, na hatimaye Wakenya wakaibuka washindi wa kwanza katika mbio za kilomita 21 kwa wanaume na wanawake. Azam Sports imefanya mazungumzo na washindi hao.
Siri ya mbio ni ile kuvumilia Kwa mazoezini tunakuanga na challenges, lakini uvumilivu ndio inamaliza yote. So vile tumeamua kukimbia, inabidi tukue na uvumilivu katika mbio.
Siri ya mbio ni kujitolea na kwa moyo wako wote kwa mazoezi na kuwa mwaminifu kwa chenye unafanya.
Mkurugenzi wa hospitali ya Kilutheri Haydom, Daktari Emmanuel Noah, amesema milioni 250 zinahitajika kwa ajili ya ujenzi wa wodi hiyo ya watoto wachanga.
Tutasaidia upatikanaji wa miundombinu itakayowasaidia watoto hawa kuweza kupata matibabu sahihi pale wanapokuwa wanahitaji huduma bora.
Timu ya Tusker FC inayoshiriki ligi kuu soka nchini Kenya tayari imewasili manispaa ya Musoma mkoani Mara kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya wenyeji timu ya Biashara United Mara. Augustine Mgendi ana undani wa taarifa hiyo.
Huu ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Tusker kutoka kule nchini Kenya, ambapo timu ya Biashara United Mara inashiriki ligi kuu ya Tanzania Bara na timu ya Tusker inashiriki ligi kuu ya nchini Kenya. Na huu ni mchezo wa maandalizi kwa timu zote mbili kabla ya kuanza kwa msimu wa mwaka 2019-2020.
Kwa ni mazoezi mazuri sana kwetu kuonyesha nguvu na kujipima nguvu na timu za majirani wetu wa Tanzania. Itatuonyesha kabisa mahali sisi tushafikia tangu tuanze mazoezi mpaka wakati wa sasa.
Katibu mkuu wa timu ya Biashara United Mara Haji Mtete ameongelea mchezo wa kesho kati ya timu yake na timu ya Tusker.
Sababu mechi hii itakuwa ni mechi ya ushindani sana na ni mechi ambayo itakuwa ni ya ufunguzi kwetu kwa maana ya kutuandaa kwenye maandalizi ya ligi kuu kwa msimu 2019 2020. Wadau wote mjitokeze, mfike uwanjani, tuujaze uwanja na asikose mtu, kwa sababu hii ni mechi ya kimataifa. Tusker ni timu kubwa inayoshiriki ligi kuu ya Kenya na inakuja kwetu, na sisi kama Biashara tunacheza na timu hizi kubwa kwa maana ya kuweza kujiweka katika kiwango kizuri, kwa sababu na sisi timu yetu inakuwa.
Katika hatua nyingine, katibu huyo akaongelea suala la kuwepo kwa jezi mpya.
Tumekuja na jezi mpya, material mapya ambazo ni jezi za kiwango sana. Kwa hiyo jezi hizi mpaka sasa hazijaweza kufika, zipo tayari.
Timu ya Mwadui FC imekubali kipigo cha mabao 2-0 wakati ilipokaribishwa na Rhino Rangers huko mjini Tabora katika mchezo wa kirafiki kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Juma Kapipi ameshuhudia mchezo huo.
Ni mchezo uliokuwa na mvuto wa aina yake mbele ya mashabiki waliohudhuria katika uwanja huu wa kumbukumbu ya vita mjini Tabora, ambapo Mwadui FC ikiwa katika maandalizi ya ligi kuu Tanzania Bara imekubali kipigo cha mabao 2-0 yaliyopatikana katika kipindi cha pili cha mtanange huo, yakifungwa na washambuliaji mahiri wa Rhino Rangers Shija Mongo na Samola Ali. Dakika 90 ya mchezo huo nimezungumza na makocha wa timu zote mbili.
Mechi imeisha, tumepoteza, lakini sisi tuko katika maandalizi. Haya ni maandalizi ya ligi. Kwa hiyo tunapopoteza hivi tunazidi kupata kujua makosa yetu ni nini. Kwa hiyo tumecheza mchezo wa pili huo, ukiangalia kutoka tuanze mazoezi tuna siku ya 10 hivi. Tumepoteza, basi tunajipanga kwa kuendelea kurekebisha makosa yaliyotokea.
Lakini tathmini niseme Mwadui sio timu mbaya, ni timu nzuri, lakini bahati moja mbaya wana luck kwamba mpira wa Tanzania unachezwa gradual building sana, hawafanyi fast possession football. Sasa ndio kitu ambacho kwa tathmini yangu naona timu yangu kidogo imeperform vizuri na kupata matokeo kwa sababu ya kucheza mpira tofauti na mpira unaochezwa asili Tanzania. Ingawa bado kama coach, kwa tathmini yangu bado sijaridhika na timu yangu.
Rhino Rangers imeondoka kifua mbele hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya vita baada ya kuichabanga mabao 2-0 Mwadui FC katika mchezo wa kirafiki. Mchezo unaofuata kwa Rhino Rangers itaikaribisha Alliance kutoka Mwanza hapa hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya vita mjini Tabora. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Kutoka huko Tabora tunafika mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah. Endelea kuangalia Azam TV. Eid Mubarak.